Naam, mtazamaji wa Wasafi Media, nyuma yangu ni nyumba ambayo usiku wa kuamkia leo imevamiwa na majambazi na mmoja kati ya watu waliokuwa wanaishi katika nyumba hii kuuawa kwa kupigwa risasi. Nimepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa huu wa Butengwa kuhusiana na undani wa tukio hili.
Jana mida ya saa 2:26 nilipata simu kutoka kwa mwananzengo wangu, akanipigia simu, mwenyekiti, njoo kwa jirani yangu kuna ugomvi mkubwa, nimesikia mungurumo wa risasi, kwa hiyo tunakuomba uje uangalie kuna tatizo gani. Kwa hiyo nilikuja mbio. Baada ya kufika hapa nikakuta tayari mwananzengo wangu alikuwa ameshavamiwa na majambazi wakiwa na bunduki, na tayari kwa muda huo alikuwa ameshapigwa risasi. Akachukuliwa kupelekwa kwenye hospitali na mtoto mmoja mwenye miaka 13 anaitwa Todi, ndiye aliendesha gari yake akampeleka kwenye hospitali kwenda kutibiwa. Na mimi baada ya kufika tulichukua hatua kama viongozi kuuliza tatizo, chanzo. Tulimkuta mtoto mmoja ambaye ni shemeji yake na marehemu. Alienda government, baada ya government akapewa rufaa kwenda kwenye hospitali ya rufaa ya Negezi.
Mmoja kati ya wanafamilia ambao walikuwa katika tukio hilo akasema kuwa miongoni mwa watu ambao walivamia katika nyumba hii alifanikiwa kumjeruhi kwa kutumia kisu chenye ncha kali.
Naitwa Salome Dadi. Jana walitoka kazini kwa saa 1 naelekea saa 2. Kafika tukaona mwanga wa gari, tukaja tukafungua. Tulipofungua huyu hapa akataka afunge mlango, nikampiga teke
Nani amempiga teke?
huyu hapa
Alimpiga teke.
ile jambazi, ndo tukaanza kusikia risasi. Niliposikia risasi mimi nilikuwa mle ndani nikatoka. Nikaona watu wanasema tunataka hela, tunataka. Risasi tu pale zinalia. Alikuwa anapiga tu shemeji kifuani. Akafungua mlango sasa pale nikachukua kigoda nikampiga kichwani. Akadondoka.
Jambazi.
Yeah. Alafu mwingine sasa akaja akamvuta yule jambazi, nikachukua kisu nikamchoma begani. Sasa shemeji akapata chance ya kutoka, akatoka akamdondosha nanili dada chini. Alipomdondosha ndo akaanza kupigana nayo yale majambazi. Nikachukua hela nikazipeleka ndani.
Katika mtaa wetu ni tukio la kwanza kubwa sana. Kwa kuwa tumelipokea kwa mshtuko mkubwa. Marehemu ameacha watoto watatu, wote ni wa kike na mke mmoja ambaye ni mjamzito.
Kufuatia tukio hili nimepata nafasi ya kuzungumza na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga ACP Janet Magome kuhusiana na undani wa tukio hili.
Chanzo bado tunakichunguza, lakini mbinu iliyotumika ni kumvizia madhura akiwa anarudi kutoka kazini kwake. Wakati kipindi anaingia ndani ya geti la nyumba yake, walimpiga risasi kwa lengo la kumpora fedha ambazo ni mauzo ya wakala wa kifedha. Hakuna mali yoyote au pesa yoyote ambayo waliweza kuchukua. Eneo la tukio tunaendelea kulifuatilia kwa maana ya kufanya revisit kuona nini tunaweza tukapata vielelezo. Ni waombe wafanyabiashara wasihifadhi pesa majumbani, benki zipo, wakala wa pesa zipo. Kwa hiyo mahali pa kuhifadhia ambapo ni salama zaidi ni katika benki zetu. Kwa hiyo ni wasihi tu wasio wanatembea na pesa. Tukumbuke tunaelekea mwisho wa mwaka na hizi sikukuu za Christmas na mwaka mpya, wapo wabaya wetu ambao wanataka wapate fedha kwa njia zisizo halali kwa ajili ya wao wenyewe kujifurahia maisha yao na familia zao.
Kutoka mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abel Michael, Wasafi News.